Tumeongeza uzalishaji umeme hadi kufikia megawati 1602, ambapo mahitaji ya juu ya umeme ndani ya nchi yetu kwa sasa ni megawati 1200. Tumefanikiwa pia kufikisha umeme kwenye vijiji 10,294, sawa na asilimia 83.3 ya vijiji 12,317 vilivyopo. Tumeanza pia utekelezaji wa mradi mkubwa wa umeme wa bwawa la Mwalimu Nyerere utakaozalisha megawati 2115. Mradi huu kwa sasa umefikia asilimia 43. Hivyo basi, serikali ya awamu ya sita itaendeleza jitihada za kuimarisha upatikanaji wa nishati nchini, ikiwemo kukamilisha ujenzi wa bwawa la Nyerere na kufikisha umeme kwenye vijiji 1974 vilivyobakia. Tunajipanga pia kuanza utekelezaji wa miradi ya kuzalisha umeme au umeme wa maji katika maeneo ya Ruhuji megawati 358, Rumakali megawati 222, Kikonge megawati 300 na pia umeme wa gesi asilia kule Mtwara megawati 13, Somanga Fungu megawati 330, Kinyerezi 3 megawati 600 na Kinyerezi 4 megawati 300. Kutokana na kasi ya mabadiliko ya tabia nchi, tunahitaji pia kuchanganya vyanzo vya nishati ili kuwa na uhakika wakati wote. Hivyo basi, tutaangalia uwezekano wa kutekeleza miradi ya nishati jadidifu inayotokana na jua, upepo na joto ardhi. Tutafanya hivyo kwa kuwa vyanzo hivi ni endelevu na tunatarajia katika miaka hii mitano kuzalisha megawati 1100 kupitia vyanzo hivyo. Katika hatua nyingine, tutaendelea kutekeleza miradi ya kujenga njia za kusafirisha umeme kutoka bwawa la Nyerere hadi kituo kikuu pale Chalinze na njia zinazoelekea kwenye maeneo ambayo hayajaunganishwa na gridi ya taifa ili kupunguza gharama za uzalishaji umeme wa mafuta na pia kuokoa asilimia ya umeme inayopotea.